Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema mapambano dhidi ya maradhi ya UKIMWI yanahitaji sana uwepo wa haki ili kuwajenga matumaini walioathirika.
Kauli mbiu ya mwaka huu kama ilivyoelezwa kwamba ni zingatia haki tumalize UKIMWI. Kauli mbiu hii imekuja kutokana na ukweli kwamba suala la utoaji wa haki katika maeneo mbalimbali ni chachu ya kupata matokeo makubwa tunapopambana na maradhi ya UKIMWI. Watu wengi ukitaja haki wanadhani kwamba haki inapatikana mahakamani tu, lakini haki inapatikana katika mitaa yetu, haki inapatikana katika maisha tunavyoishi, katika familia, na kila mmoja wetu ni mchunga na ni mchungaji wa haki ya mwenzake.
Mheshimiwa Othman amesema hayo Jumapili Disemba 1 akiwa mgeni rasmi katika hafla ya kilele cha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani huko katika viwanja vya Gombani ya Kale, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Aidha amesema juhudi za pamoja zinahitajika ili kudhibiti kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Ndugu wananchi, kwa ifikapo mwaka 2025 tutaungana na nchi zote ulimwenguni katika kutekeleza azma kufikia 95.3 zimeelezwa hapa na kumaliza kabisa tatizo la UKIMWI ifikapo 2030. Hili ni lengo letu, lakini lengo hili tutalifikia ikiwa tutakuwa na juhudi za pamoja. Mafanikio haya ni ishara kwamba iwapo tutaendelea na kasi hii na kuzifanyia kazi changamoto zinazotukabili, bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kulifikia lengo la kulimaliza gonjwa la UKIMWI ifikapo 2030 na Zanzibar tukaendelea kuwa mfano wa kupambana na maradhi haya kama ambavyo tumekuwa mfano katika kupambana na malaria.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman ameonya kwamba kilele cha maadhimisho hayo si jambo la kusherehekea na kujisahau, bali ni jukwaa la kutafakari namna bora ya kupambana na janga la UKIMWI duniani.
Kwa hiyo hili lengo ni kufanya maadhimisho, kuangalia tulikuwa wapi katika maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini tunaangalia tuko wapi hivi sasa katika maambukizi ya UKIMWI. Tunakumbushana tunataka tufikie wapi katika kuyakwepa na kuyaepuka maambukizi ya UKIMWI.
Akiwasilisha taarifa ya hali ya UKIMWI nchini, mwenyekiti wa bodi ya kamisheni ya UKIMWI Zanzibar Bwana Ali Salim amebainisha kwamba rika hatarishi dhidi ya maambukizi mapya ya UKIMWI ni vijana, bali iwapo jamii itazingatia kwa umakini na upendo, upo uwezekano mkubwa wa kutokomeza changamoto zinazoletwa na janga hilo.
Watu wenye umri wa miaka 25 hadi 34 linaonekana kubeba mzigo mkubwa wa maradhi haya, kwani asilimia 57 sawa na watu 3811 ya waliotibiwa walikuwa ni wa umri huu. Katika kundi hili asilimia 80 walikuwa na wanawake na asilimia 19 walikuwa wanaume.
Viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa, wakurugenzi, maafisa wadhamini, wadau wa mapambano dhidi ya UKIMWI, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia, wawakilishi wa makampuni, taasisi za mashirika ya kitaifa na kimataifa, pamoja na wananchi mbalimbali wamehudhuria katika hafla hiyo wakiongozwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hamza Hassan Juma. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.
La kumaliza UKIMWI, sasa tumalize UKIMWI.